Wanapendaga kuwa mingo na wasanii, kwa sababu wasanii si wanajua watamsema vizuri huko, unajua.
Sisi pia tuna wenyewe.
Tunaweza kusema lakini sasa
Mbona shoga yangu?
Dola 20,000 anakupa hivi hivi tu.
Mbona wengi tu wanakwenda wanachukua hela,
Ghafla.
Utaenda kupa mtoto wa
wanachukua tena. Akamwambia sana kukopisha, sababu najua tena, akamwambia hutanilipa, utanikuona nikimbia, wala mimi sikumshika hiyo.
wanapiga na watu tena wakopaji wazuri
Akampa. Kesho yake akamwambia bwana, tena unajua Ghalibu shida yake, nawaambiaga watu akikuahidi kitu kwa hao watu wengine anakukatizia, nitampa haya, baadaye lawama zinakuwa kwako. Akaanza kunizungusha mimi kwa yule mtu, na mimi nimepewa hela nimemzungusha. Kwa hiyo wananiambia bwana Ghali, unamwahidi huyu mtu, sitaki kesho unanipa hadithi, mpigie Fadi hapa mwasibu wake, yeye ndo anikabidhi mimi, sitaki nahusiana nawe kabisa kwa hela ya watu. Watu wanampigia simu pale Fadi, kwa Fadi, kwa mimi kesho naanza kwa Fadi, weka hiyo hela, nikampa, lakini hawana connection yoyote, ingawa yule Aini alikuwa anaitaka anajitegesha.
anajitegemea,
Sasa atakuwa na tajiri, anataka kwa hapo. Sasa Aini Ghalibu hapendi hiyo kutangazwa, hata kama ingekuwa kweli asingekubali kutangazwa.
sio soga zake.
Yaani hizo sio swaga zake, sio eti nitangaze ni kuna. Alafu kati ya Aini na yule mkewe Ghalib nani mzuri? Wewe ushakumwona mkewe Ghalib? Kudadadaki. Kachonga kila mahali hapo Marekani. Hakuchongea Uturuki wala India. Yaani yule yule katika maisha yangu ngo sijawahi kukutana naye. Anakutana naye kila siku.
Hajavaa baya.
Lakini hajavaa baya. Nilikutana naye Uturuki. Unamuona yule Jennifer Lopez wa kweli? Basi wallahi mwezi mtoto Ghalib. Mama, muulize mimi nilikuwa na Miss nani? Hamida. Hamwezi namna walivyochonga wale na mkewe Sala, na mkewe Sala
Alikuwa kawaida tu. Wanasema alikuwa kawaida.
Wale wamechonga,
Wote wawili.
wote mpaka lipsi hizi.
wamezijaza.
Salah ananiambia Haji, mke wangu katoka Marekani. Surprise, kaja nyumbani, sikumjua kama mke wangu. Kamuona hakumjua jinsi walivyombadilisha wa Marekani. Unajua teknolojia imekuwa kubwa. Anasema Haji, sikumjua kama huyu mke wangu. Yule mkewe nani nimekutana naye Uturuki. Tuna akiwa nje wanavaa kawaida, wakiwa nje ya Tanzania.
Sasa
Yani ikabidi nimwambie kama
Wakati alikuwa yuko kawaida
kawaida, lakini sikachonga mama.
Anakaa kabla hajachoma, lakini kawaida
Pua, lipsi, hizi si nyusi, unajua kaka miezi sita.
anatengenezwa.
Kimya miezi sita.
anachonga.
Mke wake Salana na mke wake Ghali 6 months. Afadhali Ghali alikuwa anakwenda, lakini yule mke wake nani akawa anataka kumsafara. Hapo ndio mke wake nani si alipata ajali.
Mpenzi msikilizaji, kwa ewe mwananchi ambaye umeweza kupata airtime nzuri kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho watu wengi sana walikuwa wakinitafuta na kutaka voice note za Haji Sunday Manara. Sasa hatimaye nimeweza kukuletea, na kama ulivyoweza kusikiliza vizuri kabisa, kwa sasa kumekuwa na sakata kubwa ambalo huenda tunasema kabisa kwamba kwa Haji Sunday Manara likampotezea haki yake ya maisha, yanazungumzia kazi yake, na ni swala ambalo kama ndo ataendelea kuishi kwa design ambayo kuna maisha ambayo ni lazima ukubaliane na hali halisi kwamba kwa wale watu wa muhimu wakiwemo watu ambao tayari wanakufanya uonekane kuwa wewe ni wa thamani, basi vile vitu vyao vya siri ama mambo personal ambayo hustahili kuzungumza na watu wa kawaida ama watu ambao hawana ulazima wa kuweza kufahamu yale mambo, manake ni kufahamisha tu kwamba kunakuwa hakuna ulazima. Kosa la Haji Sunday Manara ambalo mpaka sasa hivi linaonekana huenda ni kosa la kujirudia. Nikukumbushe kwa kipindi cha miaka ya nyuma alipokuwa kwenye klabu ya Simba akitumikia vyema kabisa, kila mmoja aliona ni kitu gani kilichotokea baada ya kuona kabisa kwamba alichokifanya Yani kuchukua maneno huku, kutoa taarifa kwenye klabu ya Simba na kupeleka kwenye klabu ya Yanga, yani mwisho wa siku ikaonekana kwamba yeye ni mamluki. Sasa ni swala ambalo kwa Haji Sunday Manara imekuwa ni kama kawaida yake, yani kukaa na kitu rohoni ama kuvumilia kitu ni jambo ambalo kwa upande wake yeye hawezi, na ndio maana kuna muda mwingi sana amekuwa akiutumia kuropoka, kuzungumza maneno ambayo kwake yeye anayaona ni sahihi, lakini kiuhalisia ni swala ambalo kwa viongozi wa klabu ya Yanga walivyosikia taarifa hii na walivyoweza kuthibitisha kusikiliza voice note za Haji Sunday Manara, of course iliweza kuwaumiza sana. Kila mmoja aliweza kuona kwamba huenda ikawa ni safari ya Haji Sunday Manara kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu mpaka muda huu na mpaka sasa Haji Sunday Manara anaingia kwenye tuhuma za kuonekana mamluki ndani ya klabu ya Yanga. Kitendo cha kumsema Ghalib Said Mohamed GSM, mwekezaji wa klabu ya Yanga, na kumwanika mbele za maongezi ambayo bila shaka nafikiri hayakuwa ya ulazima kwa Haji Sunday Manara kumzungumzia Ghalib Said Mohamed ama Rais Engineer Hersi. Kwa kuna vitu ambavyo bila shaka nafikiri naweza nikasema kabisa kwa Haji Sunday Manara hata maamuzi yakatoka ndani ya kamati ya nidhamu na kamati ya maadili kwa klabu ya Yanga, sidhani kama watakuwa wanamuonea, kwa sababu ni swala ambalo tayari alilifanya akiwa kwenye klabu ya Simba, alafu anataka kurudia tena kwenye klabu ya Yanga. Sasa kwa Haji Sunday Manara atakuwa ni mgeni wa nani? Kila mmoja analaumu, kila mmoja anaona kabisa kwamba ni swala ambalo kama endapo ataendelea kubakia kwenye klabu ya Yanga, basi pia huenda kukawa na unafiki, kukawa pia na ule ulimbukeni tena wa kurudia makosa aliyoweza kuyafanya kipindi yupo kwenye klabu ya Simba. Kila mmoja kwa sasa kwenye klabu ya Yanga hana imani na Haji Sunday Manara. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, ile image ambayo aliitengeneza ya uaminifu na hata kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kumwamini na hata mabosi wenyewe inaanza kupungua na inaanza kushuka, kwa sababu wanaamini huenda kuna time ambao wakawa wanazungumza mambo ya siri, mambo ya faraga na mambo ya msingi, lakini mwisho wa siku Haji Sunday Manara akajikuta analopoka hata kwa watu ambao bila shaka yale mambo yalikuwa hayawahusu. So ni issue ambayo inazidi kuendelea na kuna mengi sana katika voice note ambazo nafikiri kwa baadhi ya watu walikuwa wanatamani sana kuweza kuziona. Inauma, inaumiza endapo kama ungekuwa wewe ni GSM Ghalib Said Mohamed, ambao bila shaka unaona kabisa kwamba mwamba hana shukurani. Cha msingi ukiwa kama mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, endelea kuwa nasi, na kwa wale ambao wanataka voice note zingine, basi nafikiri tuendelee ku keep in touch na channel yetu pendwa ya Hatuboi Media. Na kwa wale ambao watakaohitaji kwa kupitia mtandao wa WhatsApp, basi nafikiri tukutane kwa nambari zangu za 0684 006225. Nafikiri hapo tutakuwa tuko sambamba na kuweza kuwa katika upande wa makubaliano. Cha msingi tu usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.